Hicho kitu. Wananchi wakifika mahali wakaona hili shamba ni la diwani limelimwa vizuri, nataka nikwambie kesho asubuhi, wala huna haja ya kusema balozi haja akahamasisha, wote watalima, wote watalima. Hakuna mapinduzi makubwa ambayo yatatokea katika nchi hii kama mapinduzi ambayo yatasababishwa na madiwani. Kwa nini? Wao ndio viongozi wetu, wao kazi yao ni kutuonyesha njia, wao ndio watatuonyesha hivyo vipimo vya 60 kwa 30, wao ndio wanaweza. Usiende hata ukahangaika na eka nyingi pale, moja tu, moja uende ukaangaika. Kwa hiyo mimi naomba sana kupitia baraza la madiwani katika wilaya ya Tanganyika, naomba mabaraza mengine yote katika Tanzania wanaolima pamba, madiwani tunawaomba na nyinyi muingie katika kampeni hii, mlime pamba. Nasema kupitia hii wilaya ya Tanganyika, kupitia halmashauri, mwenyekiti, nakuomba baba, umesema maneno mazito sana hapa. Nenda baba, utuonyeshe wewe shamba la mfano moja. Mmoja mmoja aenda akakamate eka yake moja tu, wala msikamate eka mbili hapa, limeni. Alafu muone kitimtimu kitakachotokea hapa, alafu uone jinsi watu watakavyosingizia kwamba wanatoka Katavi, kumbe wanatoka Kiboroloni. Hapa uchumi mzuri hapa, hakuna mtu anayetaka kuhusishwa na kitu cha hovyo, hakuna. Watu wanataka kuhusishwa na mambo ya maana.
Lakini Mheshimiwa Balozi, nikuhakikishie tu na nikuambie ukweli kwamba ukiangalia takwimu za uzalishaji wa pamba tangia zao hili limeingia katika mkoa huu wa Katavi, hasa wilaya hii ya Tanganyika ambayo ndio wadau wakubwa wa zao hili, tulianza na uzalishaji mdogo sana tangia zao limeingia, lakini kwa taarifa na takwimu ambazo unazo na hawa pia wanazo, baada ya uhamasishaji wako wa zao hili kwa msimu uliopita, tulizalisha pamba nyingi, tani nyingi sana, kutoka za kufika mpaka tani 4,000 na kidogo. Tukupongeze sana. Hii inaonyesha kabisa kwamba kazi uliyoifanya sisi wawakilishi, lakini pamoja na wakulima wananchi, walielewa na walitambua na walijua ni kitu gani ambacho ulikuja kutuelezea kwa maana njema na ya msingi sana ya kukuza hili zao lenye tija sasa, ili liwe na manufaa kwa wananchi wenyewe wakulima, lakini pamoja na serikali kwa ujumla. Tukushukuru sana sana sana. Na hii ndio inatupelekea kwa msimu huu ambao tunaanza wa kilimo, inaonyesha kabisa na tuna matarajio kwamba tunafikiria tuzalishe tani zaidi ya tani 12,000 kwa msimu huu mpaka tani 16,000 kutoka tani 4,000 na kidogo, na hii litawezekana. Litawezekana kwa sababu kwanza wakulima tumewaandaa na wamejipanga, lakini itawezekana kwa sababu maafisa kilimo na maafisa ugani hawa na madaiko wamejipanga. Itawezekana kwa sababu bodi ya pamba tayari imeshatawanya mbegu za pamba kwenye maeneo yote ya wilaya hii kwa wananchi wote waliojiandikisha na wanaendelea kusambaza mbegu. Lakini itawezekana kwa sababu bodi ya pamba kupitia usimamizi huu, lakini na kampeni unaoifanya, itawezekana kwa sababu tayari tunajua kwenye baadhi ya maeneo bodi imeshaanza na kuleta mbolea ya minjingu kwa ajili ya zao hili la pamba. Lakini itawezekana kuzalisha zaidi ya tani hizo kwa sababu pia wewe umekuja mapema kuendelea na zoezi lile lile la uhamasishaji wa zao hili la pamba kwa msimu huu, lakini na haya mambo ya msingi uliotuletea kwenye mabadiliko ya sheria na kanuni za upandaji wa zao la pamba, upaliaji, uvunaji na mambo mengine ambayo umeyafanya na unaendelea nayo. Kwa imani yangu haya yote ambayo umeyafanya kwenye maeneo haya ambayo Daiko ameyataja kwenye wilaya hii, na sisi tukiwa sehemu ya wanafunzi, lakini baadaye tunakuwa kama walimu na wakufunzi, mimi naamini Mheshimiwa Balozi, tutaendelea kuhamasisha, kusimamia, lakini imani yangu kwamba msimu ujao wa mavuno wa hasa wa zao hili tutakuwa na hatua kubwa sana ya kuongeza wingi wa pamba, lakini ubora wa pamba, pamoja na tutakuwa tumeongeza fedha nyingi sana kwa Watanzania hawa pamoja na sisi kama halmashauri.
Vijiji vyetu tumetembelea vijiji 10 ambavyo ni Bramata, Msongora, Katobo, tukatoka hapo tukaenda Kabage, Mnyagara, Kamsanga, Kabatini, Mpembe, Kaenzi, na leo tumemalizia kijiji cha Katobo, kitongoji cha Mantena. Katika ziara hiyo au katika Kampeni hiyo tumeweza kufikia wakulima 1014 na Mheshimiwa Balozi wa Pamba nchini Mheshimiwa Agrey Mwanri amefundisha kanuni 10 za kilimo.